Cheka hapa kando.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua unafanya kitu inakulipa na unaenjoy.
Unaenjoy. Yuko passionate about it.
Ni passionate. Unatoka hapo hivyo una stress, umekula mziki vizuri, umeenda na do home. Kuna watu walikuja kuspend, wewe umeenda na pesa nyumbani. Si lazima msee akusaidie. We tokea jisaidie mwenyewe.
Ah.
Ukianza kujipush mwenyewe, watu wakianza kuona enyewe huyu jamaa hufanya vitu kivyake, pia huanza kusupport.
Kweli. Ma MC, mtu wangu MC unataka kuimba wimbo Nadia Mukami yote.
And
We ni aje?
I wish kila DJ mwenye ako hapa Seattle atanisikiza. Learn to know when to play songs.
Yeah.
Because kuna DJ wa kuanzisha mziki, kuna msee tu wanapeleka pole pole tu, si lazima umeingia sijui saa 3 unasikia hit song.
Walai jo.
Haiwezi.
Yeah.
Na sifanyi diss ati kwa any DJ.
Walai.
Kila mtu ajue place yake, cheza place yako.
What's up everybody, manze, karibu tena to WAdas Podcast. Uko vipi Ninoh?
Rada.
Uko rada?
Kochonjo my guy.
Yes. Manze, leo tunataka to introduce our guest. Manze, sijui tuanze from the top ama tuanze tu pole pole. Tuna kuintroduce hapa. Tutasema legendary disc joker.
Wanataka madis joker. Ndio jina yao.
Huko na menzia ni gani hiyo?
Walai siko naijua.
Umezoea mguu ya kuku ndio maana, unaelewa? Legendary disc joker manze, sitaenda sana proper introduction, takuja tu niseme manze, ladies and gentlemen, welcome Deejay Quins in the house.
Yo, ni aje mzee?
Quins, vipi bro?
Kabisa kabisa.
Poa poa, kwa aje mzee?
Safi sana, tuko poa bro. Nakuona.
Kazi nzuri mazee, mnafanya kazi poa. Nimewacheki cheki hapa kwa mtandao. Kazi smart mazee.
No, walai sikuwa najua DJ inamaanisha disc joker.
Nashukuru. Huko unajua? Hata ningeacha manze kwanza tupige hiyo, yeye ndo tupige hiyo introduction kidogo je DJ ni nini, unajua?
Walai.
Quins, unasemaje lakini?
Mimi niko salama, haso tu kidogo hapa na pale.
Yeah.
Na nafurahia kuwa hapa mzee. Kazi mnafanya kazi poa.
Manze kwanza kitu ya kwanza nataka kusema manze na kubig up sana because venye tuli reach out manze Quins ame make it very easy, unaelewa?
Ana maringo.
Ana mambo, ana maringo, jamaa mhambo na kila kitu. Na una sell out stadium hapa Seattle, unaelewa? Quins, manze karibu sana bro.
Yeah. Thank you mazee.
Hapa tunataka tuichape tu chini ya maji pole pole, tujue to go about it.
Yeah.
Na mimi naenda tu straight onto it.
Niambie.
Quins, ulikujaje mpaka ukapata hii jina Quins?
Yeah, first of all wacha niseme hivi mazee, nashukuru. Na feel poa niko hapa mzee.
Yeah.
Hii ni kazi safi mnafanya. Quins imetoka mtaani.
Ulitoka mtaani.
Mimi ni mzaliwa Kawangware.
Ah, kama ngore big up.
Tuko wengi hapa, tuko wengi, tuko wengi.
Unajisikia ukipataga.
Sisi wote ni mradi ya Kawangware 46.
Sasa tuko wengi but so na nilikuwa nachezea place fulani ilikuwa inaitwa Harlequins. Nilikuwa nacheza rugby.
Harlequins. Oh.
Mimi nimetoka mtaani, nilikuwa nacheza rugby, ukicheki cheki mwili unajua una understand. So but penye nilikuwa kimaisha, yani nilikuwa nafanya rugby, nilikuwa nacheza shule, nilikuwa shule hivi naenda hivi na hivi. But juu ya injury sikuweza kuendelea na rugby. Hiyo ndio ilikuwa my first priority before becoming a DJ.
Okay. Yeah. Yeah.
But nilikuwa nacheza rugby mzee.
Ulikuwa uko msa wa rugby? Ulikuwa unachezea Harlequins hapo?
Harlequins, yeah. Ilikuwa hapo Ngong Road.
Ah.
Na imesea hiyo.
Yeah.
Yeah, so but nikiwa high school wase walikuwa wanajuanga ule jamaa huyu huchezea Queens, ule jamaa wako wanajua jina yangu.
Yeah.
So ikaenda kuwa, ye umse wa Queens, wa
Oh.
Oh, Queens.
Queens, Queens,
Ndo naipata.
Oh, eh.
Unajua Harlequins nickname inakuwa Queens.
Yeah. Yeah, sasa ni Queens, yeah.
Eh.
So, but team yote ilikuwa inaitwa Harlequins.
Uh-huh.
Harlequins, yeah.
Yeah, so ule jamaa huchezea Queens, ule jamaa huchezea Queens.
Harlequins, yeah.
So ikastick, hiyo jina tu ikastick. Au ule jamaa wa Queens, you know. So ikakua tu.
Yeah, ikashikanga hivyo.
Yes, ikashika.
Yeah.
So hiyo ni high school name yangu, nikatoka tu nayo Kenya hivyo hivyo. Nikakuja hapa mazee. My full name ni Brian.
Brian.
Brian nani?
Yeah.
Unajua Kinyanjui.
Brian Kinyanjui na Queens hata ziendani.
So mi nikasema kujiita DJ Brayo mazee haitaweza mzee.
Yeah.
Tafuta kitu unique, yeah.
Yeah. Yeah. Unique. Mm-hmm.
So na kitu yenye ilikuwa ime stand out sana na nimetoka nayo mtaani, wacha tu niende na hii jina.
Yeah.
So Quins ikakuwa Quins. Lakini sasa kitu mbaya ilikuwa hivi, watu wanajua Quins, Q U E E N
Yeah.
Yeah.
S.
Yes.
So every time nikimeet msee, nilikuwa natarajia mdemu.
Yeah. Yeah. Kweli, by the way, yeah.
Unaona? So niko like alazi ni Quins ya spelling different.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So hii tunago mpaka history kwa sababu sahii ume go through talent yako, unajua? Na ukisema mambo ya Harlequins nakumbuka ilikuwa ni place ya kisosi sana.
Hiyo area, hiyo store, lakini hiyo grao ilikuwa ya udu, mimi sikudanganyi.
Hiyo area, si ndio? Eh.
Achana hiyo grao ya rugby. Kuna kagrao kingine hapo ka vumbi. Unaona hapo sasa pali karibu na ligi ndogo.
Naijua.
Hiyo grao unajua iligeuza ikakuwa parking hadi.
Oh, ni parking siku hizi.
Wala?
Sasa ni parking ya, si unajua hiyo grao ni hapo si wanachezaga hizo ma sevens. So inakuwaga parking ya hizo nini.
Yeah.
But mi wacha nikwambie, mi kugrow hiyo area, cause mi nilikuwa msee wa, opposite ilikuwa inaitangwa Nakumatt Junction, si ndio?
Junction, yeah.
Junction, yeah.
So si ulikuwa unapiga kaguu hadi kutoka Ungwa Road, Deliverance hivyo hivyo, unapanda hivyo.
Junkie.
So the only thing ulikuwa unapata hapo either ni games, unaona?
Yeah.
Unapata wazee, kuna wazungu huko hivyo wanashangilia because wazungu walikuwa wanapenda rugby sana.
Kweli.
Yeah.
So mi nikichekicheki wazungu, hiyo ndio ilikuwa form yao. So mi nakam hivi nacheki, game hapa hivi kenye imeweza ni rugby.
Oh.
So hiyo ndio ilinipatia hiyo interest ya kucheza rugby.
Yeah.
Alafu nikaenda high school, kwenda high school, ile high school nilienda, nipata ndio wanacheza rugby pia.
Oh, okay. Oh.
So na high school yenye nilienda ilikuwa Kiambu High School.
Okay.
Imetoa wasee kadhaa kadhaa wenye wamechezea the national team.
Ya rugby.
Yeah, ya rugby.
Yeah, kama Dennis Ombachi ni one of them.
Mbachi huyu mwenye anapikaga?
Yeah, nule Dan.
Eh.
Nani huyo?
Dan.
Oh, menzee uko mbaya.
Yeah.
Eh, kata onion done na menzea.
Katio Dan. Yeah, sasa.
Oh, huyo jamaa kwa rugby pia.
Eh.
Yes.
Eh.
Huo,
Huyo mwenye niliona amepika na maraga.
yeah, yes.
Eh, chali noma.
Huo ni one of the people tulikuwa one of the same dorm rooms.
Ala?
Wow.
Yes.
Wow.
Kiambu High School. Yeah.
Na sasa hakuna mwenye anacheza rugby, mwingine anapika, mwingine anapika huko kwa muziki pia.
Mwingine anapika kwa decks.
Yeah.
Eh.
So inaendanga hivyo talent, either una grow, either injuries pia as you
Yeah.
Yeah.
matter, unajua sema umekuwa ukicheza kitu yako, hata soka, hata
Yeah.
Yeah.
football, injuries ndio zi mess up life hiyo yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ulipata injury ndo maana uka decide
Yeah, mi nilivunjika mkono nikavunjika mguu
at the same time.
Oh, damn.
same time.
Hey.
Hey.
Yeah.
So Buda unasema kidogo kidogo hivi tungekuonanga pia hizi ma sevens na kila kitu hizi, eh?
Ungeniona huko.
Hey.
Ungeniona huko.
Na sasa na go back Quins, nakumbuka kuja kutoka mtaani ndo tuliweza kumeet, si ndio?
Yes.
Na nakumbuka hiyo time ukikam passion ya music ndio ilikuwa imeanza anza hivi. Ukitoka mtaani ulijua mambo ya music sana au ilifikaje mpaka ukafika US?
So mi unajua ukigrow mtaani kuna ile time tuligrow, time ya maridi, time ya kuingia klabu hivi kama 2009, 10, 11 hapo ilikuwa time ya maridi, na hiyo passion ya kwenda jam session, hapo ndio passion yangu ya mziki ilianzia.
Yeah. Oh.
Yeah. So unapata hapo hivi unasema, mazee imekubamba, naweza taka kufanya hivyo.
Yeah.
Naweza. So and then with everything ika work out vizuri kwangu, niliweza kulink up na wasee kidogo kidogo wenye walikuwa na wajua tu, yani maboys mtaani, wasee wamejigrow na watu wanafanya hiyo type of whatever.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
And then juu ya boredom na kuna, unajua mtaa msee umetulia, hakuna kitu unafanya, unajua ushamaliza high school, hauna kitu ya kufanya.
Hakuna kitu ya kufanya. Ushamaliza high school sasa, eh. Yeah. Yeah.
Mdhama anakuambia ni aje, enda ufanye sijui computer school, sijui nini, driving school, vitu kama hizo.
Yeah.
So unajipata uko na time mingi sana to yourself.
Yeah.
So unaanza ku get into other careers. So hapo ndo nilipata niko nimeanza kudevelop hiyo passion ya muziki.
Yeah.
Yeah.
So kufika hapa US ndo umeingia mambo ya mziki. Nakumbuka kuna time kianza kujitanga hiyo Quins tulikuwa tuna argue kidogo. Juu by the way huyu moli wangu tulikuwa marume akikuja kutoka mtaa.
Yeah. Mazee tulikuwa roommate na huyu jamaa, yeah.
Ala?
Eh. So akianza mambo ya mziki tulikuwa hapo, unaelewa?
Eh. Eh. Unamuona akianza hiyo mambo yake.
Eh, kwanza mi by the way nakwanga hadi nimekusave kwa simu nilikuwa nimemuita Ribery.
Mbona?
Alikuwa mtu anakacheza chini ya maji sana, unajua? Alikuwa anakacheza chini ya maji sana kwa message. So tukaanza kuargue jina. But sasa hii unajua hadi wa leo siku understand mbona unajitanga hivyo Quins.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
So Quins in the process of hiyo kwanza kwa mambo ya music, unajua? Umetoka mtaani na unajua venye maparo hapa hivi wanakuwa ngumu wakiona muziki wanasema ingia shule nini na nini.
Yeah.
Ulikuwa na challenges kama hizo kweli?
Yes, nilikuwa na hizo challenges.
Yeah.
Na kitu moja, madhe yangu ni very understanding. Very understanding.
Big up. Uh-huh.
Na so mi wacha nipatie career, wacha ni go back kidogo.
Kweli.
Madhe yangu aliniacha nikiwa 7 years old. Time alikuja hapa, alikuja 2000. Yeah. So within your growth yangu ya kutoka nikiwa mtoi until then mi siku grow na mother.
Yeah.
So alinipata nikiwa already nimemature, nimekuwa, yeah, nafanya mambo yangu, unaona?
Umemature.
So hata relationship yetu kukuja hakuwa very ana force ati huu ni kijana wangu lazima afanye hivi, lazima akuwe lawyer, lazima akuwe nini.
Yeah. Yeah.
So alienda na flow yangu.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio na respect.
Wewe ndo ulikuwa unampanga.
Yeah, sasa nili respect ni yake because aliona enyewe
Yeah. Yeah.
Yeah.
huyu kijana ako na vision yake. Na nikimstop Hatafanya kenye nataka.
Yeah. Yeah. Kweli.
Unaona?
Kweli.
So na respect madhe yangu sana for hiyo because aliniallow nifanye kenye nataka.
Big up,
Yeah, yeah.
Yes.
big up, big up.
Na mi nikamwassure, unajua ni aje?
Mm.
Mi naona ita work.
Yeah.
Yeah. Na aliona niko na hiyo passion ya hiyo kitu nataka kufanya.
Yeah.
So akaniallow.
Yeah.
Na madhe anapenda mziki ama?
Mother anapenda mziki.
Mother anapenda
Kigosho ama
Yeah.
mziki.
mziki gani?
Kigosho, anapenda masola, anapenda zilizopendwa. So mi nilikuwa na pale kijani tu, akipata tu
Mnakatika mbaya.
Yeah.
wasee kijani pale nawachezea mangoma zao.
Eh.
Ana nice, unajua.
Hey.
Yeah, alikuwa na nice sana.
So speaking of mother, nataka pia watu waweze kuunderstand because unajua sasa tuna live in a different generation. Tumetoka generation yenye mtu alikuwa anakuambia lazima ukuwe pilot, lazima ukuwe lawyer, lazima ukuwe nini ndio uweze kumake it.
Yes.
Inataka tu share message moja yenye itakuwa kwa hiyo kamenjia hapo kwa labda ule parents mwenye anaona mtoi wake ako na gift but anaona hii gift itamsaidia, unaweza mwambiaje?
Mi naweza mwambia don't ever, don't ever discourage anyone's dream because you never know.
Yeah.
Ule msee ako na passion ya kuwa lawyer na ule msee ako na passion ya kuwa DJ ama ule msee ako na passion, hiyo ni passion yao na hiyo hivyo ndio wanaiona, hiyo ni vision yao, hivyo ndio wanaiona, hivyo ndio wanaitaka, and they will work hard and be something for themselves.
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza patia mtu everything na kama wana hiyo passion ya kufanya na consistency ya kufanya hiyo kitu, they will not do it.
Yeah. Kweli. Yeah. Yeah.
Na ndio unapatanga wasee fulani familia walitoka familia za kidosi, lakini unashangaa huyu jamaa ni aje alijiachilia, na walikuwa na mali, walikuwa na pesa, walikuwa na chuo poa, nini, vitu kama hizo.
Kweli.
So vision inakuanga msee.
Yeah, msee.
So we kama mzazi, kazi yako ni kuencourage na kupush mtu wako, hey, unataka mkusaidia wapi, hizo hivyo ndio unaweza fanya kama mzazi.
Yeah. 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 Yeah.
Unajua amesema hivyo nikakumbuka si tukiwa wadogo mzee. Ungeambia mzazi wako ati mi nataka kwenda kucheza ball.
Yeah.
We?
Yeah.
Unaenda tizi ukirudi mtu wangu unajua unakuja kama umejipaka mafuta poa. Juu unajua hapa alafu madhangu alikuwa na pako ingine.
Kweli, kweli.
Anakuingiza kwa keja, anapika. Anakwambia ndo uoge.
Eh.
Anakwambia ndo uoge alafu anangoja senye unataka kulala.
Yeah.
Sasa senye unajiingiza kwa kitanda.
Yeah.
Mzee.
Unashikwa.
Unashika unapiga guoko moja.
Yeah.
Eh.
But sahii hiyo ilikuwa tradition ya kitambo na I
Eh?
Yeah.
feel like wazazi wa sahii at least wanaanza kuunderstand
Yeah.
Yeah.
how it's coming na maGen Z na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Na pia tradition ya kitambo ilikuwa inatukazia vitu mingi sana, vitu mingi sana, but for now at least I feel wazazi wamejanjaruka pia.
Kweli.
Wazazi wa sahii ni maGen Z manze.
Yeah.
Na unafikiria kweli hapa hivi US inawaka kweli, bro?
I feel like ina work, yeah.
Eh.
So naweza sema tu because usipo like ukiambia mtoi kitu na akose kusikiza one time, utashindiliana naye, una understand? Lakini kama wewe kama mzazi unataka kuwa involved na watoto wako, utafanya zile vitu pia wao wanapenda.
Yeah. Yeah.
Understand? I feel like it's a softer way to get your child's attention
Lakini Freddy hapa. Yeah.
Yeah.
na kumweka in the right places as well.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Unamshow, si ati akuwe unruly, pia wewe unamshow like, hey, usifanye hivi, ukifanya hivi utapotea, ukifanya hivi, mwambie tu hizo after.
Yeah. Yeah.
Yeah, because watu wanaambianga usifanye hii kitu, lakini understand kwa nini usifanye hiyo kitu.
Kwa nini usifanye?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Hapa hivi naonaga maparo kwanza wanakuwaga sana supporting kwa watu wao. Sana sana design. Unaweza enda hivi grao. Mimi najua mimi hapa US ndo niliona wazazi, mother anapeleka mtoto wake game. Ati anampeleka tu, anaweza travel, anaweza drive 6 hours kwenda kuona mtoto wake akicheza ball.
Ukisema mzazi unamaanisha mzazi mgani? Mkenya ama unamaanisha wa huku?
American parent.
American parent.
Hata akisha bora tu kwa America. Juu hata kama wewe ni Mkenya, Mganda, ukishakuja hapa mzee, au unaenda tu na system.
Yeah. Yeah.
Lazima tu uende na system.
Wana believe na talent yako. Yeah. Sana sana wakiona we ni mtu soka, unapenda soka, unapenda kukimbia, swimming, vitu kama hizo, wana supportingi sana.
Lakini Yeah.
Lakini kitambo wazae wetu ungewamwambia unataka kuwa msee, unataka kukimbia ama unakuwa DJ ama unataka kuwa, ataona wewe ni wazimu.
Noma.
Yeah.
Nenda usome kwanza.
Yeah.
Soma.
Kweli.
Masomo ndo ilikuwa key.
Yeah.
Yeah.
So narudi back to mother. Ndio sasa tuweze kusonga mbele kidogo, eh.
Yeah.
Unataka kunishow kama sio hiyo blessing ya mother, labda ungekuwa somebody else. Ungekuwa labda ufanye hii music. Kama angekufungia ama angesema.
Na feel yes. Yeah, kama angenifungia na feel ningekuwa somebody else.
Na before then alikuwa ameniambia ni aje, ingia chuo uone kama unaweza wezana. Yeah, so I'm not just a DJ. DJ ilikuja kama side hustle. I do healthcare as well. So mi hufanya healthcare, but DJ for now imekuwa full time job.
Full time job, yeah?
So nilichukulia from almost after COVID ndo nilichukulia seriously kufanya DJ. So but before nilikuwa nafanya healthcare na sijaacha bado kufanya healthcare. But hiyo itakuja in later years and other things zikicome up nitachukua. Yeah, because for now I feel DJ is wonderful and it's paying it's paying my bills and it's doing more than that. Yes.
So when do you feel like at some point you can feel like, I think this is my calling?
Kuna times zenye nilikuwa na feel ku give up. Kuna times zenye unasema, ah, manze, hii mziki siku gani itawahi lipa mzee? So ama yeah, haitoi pesa,
Haitoi.
I told you, yeah.
unajua. So and then you come, kama uko na passion ya kitu, you still continue following. Unapatanga tu inakuvuta back. Regardless ile unataka kusema, "Hey, wacha ni give up nitafute kitu kingine ya kufanya." Unapatanga, hey, ni aje, kuna deal fulani imetokea. Unajipata, hey, pesa mzuri imetokea hapo, so unarudi hapo tena. Yeah, tena ni passion. Hii ni kitu si inafanyika overnight. Yeah. Hii si kitu ya overnight.
So ulikaga tu hivi chini ukaona, ah, hii healthcare acha ikae hapa kando.
Yeah. Alafu unajua unafanya kitu inakulipa na unaenjoy.
Unaenjoy. Yuko passionate about it.
Ni passionate. Unatoka hapo hivyo una stress, umekula mziki vizuri, umeenda na do home. Kuna watu walikuja kuspend, wewe umeenda na pesa nyumbani.
Kweli.
Lakini mzee, lakini unajua kuwa DJ ni risky.
Eh?
Unajua nasema ni risky kwa nini?
Aha.
Kufurahisha walevi. Unaweza na kufurahisha walevi more than 200.
Eh.
Unataka kuwafurahisha, unataka kusatisfy souls za 200 people na ni watu walevi. Mzee, ni kazi.
Ni kazi, ni kazi.
Kazi.
Una handle aje sasa vitu kama hizo, mzee?
Hizo ni vitu, one, for me I'm a seasoned DJ, so nimefanya hii kitu for too long. So najuanga kuna ile point unashikanga msee. Unajua kuna ile time unajua huyu kuna kitu na stress inamsumbua.
Yeah.
Huyu kuna furaha imemleta hapa. Huyu kuna venye anafikiria. So hizo ndio ku read the room na ujue nini inatakikana that time. That makes you a good DJ.
Juu mtu wangu, DJ ni kama pastor. Si uongo. Kuwa DJ ni kama pastor.
Eh, ni ngumu, ni ngumu,
Ah, ni ngumu
Before
ni ngumu, ni ngumu.
mzee.
nikufanye kama pasta, before uko na 20 bob kwa mfuko.
Ni noma.
Before uchange hiyo 20 bob anakuambia inua mkono juu.
Yeah. Yeah.
Ngumu.
Juma DJ lazima udansishe huyo mtu, lazima atoke amefurahia.
Lazima umtoe kwa ile mood.
Usipocheza wimbo wake ni
Utoe kwa ile mood.
Yeah.
noma.
Ni noma.
Ushaipata fan anakupiga na ma request mbaya sana na amekwama naye.
Sasa inakuanga hivi, ukitaka request kuna hii nini hapa na cash hapo ndio hii hapa.
Eh, changamka nayo.
Changamka nayo. Nakuchezea moja ile ya kufurahisha. Lakini umeleta mbili tatu, hai nayo, hai kasha cheza.
Yeah, cash up. Hakuna vitu za bure.
Hakuna ya bure bana.
So Quins, nakumbuka manze in the beginning ukianza, unajua kuna chali sahii labda ametoka mtaani na amefika hapa hivi, kuna challenges kibao sana, unajua kuna watu wamekuja hapa juu ya gift yao, lakini inabidi kutafuta hiyo do, wanaweka gift kando.
Yes.
Niambie ile point yenye unajua kama DJ umefika hapa, hukukuwa na hizo equipment mob, unatafuta mziki, nipatie labda zile challenges ulikuwa na go through ndio uweze kupata mpaka mziki ama kutengeneza crowd yako ama kupata gigs pia.
Kweli. Hey, that's a good question by the way. Shida ilikuwa mziki at that time mi nikianza, because hiyo time hakukuwa na DJ pools, hakukuwa na DJ pools. Ni it's a website yenye iko na unalipia maybe monthly, unapata all the music that you want.
Yeah.
YouTube, yeah, any kind of song.
Any music.
Yeah.
Kumekuwa na YouTube. Hiyo time YouTube haikuwa very, ilikuwa lakini haikuwa huko unaweza kudownload ngoma kutoka straight from YouTube.
Yeah.
So hiyo ni challenge yenye wenye upcoming DJ sahii hawapitii kama mimi.
Yeah.
Mi ilikuwa inafaa nipatane sijui na boy fulani ama nipatane
Oh.
Akuwekee mziki.
na DJ aniweke nimwambie ni aje tafadhali nipatie mziki.
Eh. Yeah.
Walai.
Unaona hizo ndio vitu unapata msee mmoja kuna riddim moja kali.
Kali.
Penye
Lakini huwezi
Na yeye peke yake,
alitoa wapi
pata.
na ni yeye peke yake kona hawezi toa mahali.
haijulikani. Na ni yeye ako nayo. Unaona? Na before kupatia mazee amekupigisha chenga. Unaona? So hizo ni one of most of the challenges that nilipitia mimi mwenyewe as a DJ.
Yeah.
Na I feel sahi ziko chini kidogo. As a DJ sahi kila kitu ni accessible.
Chini kidogo.
Hata equipment zimekuwa cheaper, so software YouTube University ina work pia.
Yeah. Yeah.
Watu wanaenda hapo unajifunza ku DJ.
Yeah.
So basically
Yeah.
YouTube University ndo gani?
YouTube, wow, bro, kwani uko mbaya?
Ukilogin YouTube
Hey, inaonekana hii conversation ndio yangu mzee, kwa sababu wewe uko mbaya, bro.
Mi sijaisikia YouTube
uko mbaya.
YouTube University?
University.
Yeah.
Sijai.
Haujaingia hapo?
Hiyo ni?
Usha utaka kufix kitu alafu unasema wacha niingie YouTube nione.
Oh, ah. I understand it now.
Uko mbaya. Uko mbaya, uko mbaya.
Naipata sasa. Aya, niko mbaya.
Yeah.
Yeah, Quins. So nakumbuka kuna time manzee kuna DJ mmoja famous alikuja hapa hivi.
Yes.
Unajua the reason why nakuuliza hivi.
Yeah.
Mimi nimeona hii journey, bro.
Yes.
From the day ulikuwa unapiga basement, mother akisema haki ya Mungu mtoto wangu kuna shida mahali.
Piga makelele tu.
Jiboy wangu ndo alikuwa amepata rhythm. Hiyo rhythm inapigwa 2 hours.
Ni tizi ama
Practice.
Ni practice anajaribu zilikuwa kuna za BPM,
Yeah, BPM.
BPM.
eh? Manze alafu nikaona uchali venye anafanya hivi nikasema manze, haiko sawa.
Hata chizi.
Yeah.
Juu tumeamka 6 bado ni 3 in the morning bado napiga hizi vitu. So nataka kusemaje bro, ndio upate mpaka hiyo challenges yenyewe wasema walikuwa wanakunyimanga hizo muziki. Kuna mpaka leo because now brand yako imechange.
Yes.
Imechukua hiyo decade, 10 years, ndio?
Yes.
For you to be able to become who you are today.
Kweli.
Kuna ma DJ wenye ushaikuwa na hard feelings manze, usichele alikuwa ananyimanga muziki manze ni mtiaji.
Kuna wengi nimepitia.
Napenda mzee. Napenda mzee, ka straight
Hapa ni
Wacha
up.
kujiachilia.
Yeah, straight
Hapa ni
nijiachilie, si ndio?
tujiachilie, yeah.
kujiachilia mzee.
Si ndio? Hii ni WAdas. So mi nasema challenges ni mingi zenye nimepitia. Ma DJ ni wengi nimepitia.
Yeah.
Uboy like unaweza kuwa unabonga na mazee unafikiria huyu jamaa umeshikana umeingiana vizuri, una understand?
Yeah.
Kuna jamaa unadhani umemweka pale hivyo, wewe utakuwa nakutumia mangoma nini nini, kitu yote project, hata unamwambia ni aje nitacheza for free ukikaa mtaa yangu, unajua?
Yeah. Yeah.
But at the end of the day unapata huyu jamaa hakujali. Huyu jamaa ako na vision yake peke yake na ana focus na mfuko yake peke yake.
Yeah. Na mfuko yake peke yake, yeah.
Understand? Na hiyo ni kitu watu wengi wako nayo. Nimekam ku find out kila mtu cares for their own being.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu naweza sema nilikam ku understand, si lazima msee akusaidie. We tokea jisaidie mwenyewe. Ukianza kujipush mwenyewe, watu wakianza kuona enyewe huyu jamaa hufanya vitu kivyake, pia huanza kusupport.
Kweli.
Oh.
Na hiyo imekuja nimekam kulearn me through doing my own thing.
Yeah.
Au ma DJ nilikuwa naombanga mziki ama nilikuwa najaribu kuwafikia nione kama wanaweza niweka in their limelight, ya ama hata wanifunze kitu moja mbili tatu, ndio ona napiga show nao hapa ama ndio wananitafuta, una understand?
Next level, yeah.
But mi siwezi, juu sina hiyo roho mbaya.
Yeah.
Mi niko ile like kaa naweza kulea na nikupatie kitu uji uraise mwenyewe na ufanye mwenyewe, mi niko ndakupatia hiyo platform.
Mradi. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. So by the way, nimeona pia umeweza kumaintain mavijana ma youth man wameanza kukam in the industry.
Yes.
Ungependa kuwa mention at least wenye unaweza sema hao watu nimeona mradi yao ikigrow na kila kitu, yeah.
Yeah. Manze, yes. So niko na academy inaitwa Quins Entertainment Academy. Nimementor ma DJ kadhaa hapa na ni sahi ni ma big fish pia hao.
Yeah.
Kila mtu kwa group yangu kuna anaitwa Daudi, kuna Wes, Wes on the beat.
Daudi, eh?
Kwanza huu ni moto sahi,
Hiyo ni stima, hiyo ni moto.
Stima, stima.
Ni moto.
So kuna mwingine anaitwa Kadeno.
Kadeno, eh?
Kadeno is one of them as well.
Yeah.
Na sasa kuna maphotographer in between hapo hivyo, na mmoja anaitwa Chalo.
Yeah, yeah.
So hiyo nasema ni kama team yangu. Yeah, sijawasign lakini ni watu unajua ni wako group yangu.
Yeah. Yeah.
Mi sipendi kusign mtu, sipendi kulock mtu, unajua.
Yeah. Kulock mtu. Yeah, yeah.
Msee akigrow hata zaidi kuniliko, hiyo ni furaha yangu.
Ni poa. Ni poa.
Yeah.
Hey, manze, big up. Najua ni rare, bro.
Big up.
Yeah, hiyo ni furaha yangu.
Hey, big up manze.
Yeah.
So kuna time yenye unakaga chini unasema manze, naona huyu kijana hii venye anaenda juu. Kuna time wewe ufeel hiyo?
Yes, mu feel hivyo. Kuna time uangalia hivi nasema, huyu jamaa amejituma. Unajua kazi ni kujituma.
Yeah, yeah.
Mimi naweza kupatia ile the basic skills, but nitakufungulia ile njia yenye mimi sikufunguliwa.
Yeah. Yeah, yeah.
Because mimi najua mi njia yangu ilikuwa kujitafutia mimi mwenyewe.
Kweli.
Unaona? Mimi nilikuwa nagonga milango, lazima nigonge milango.
Kweli.
Lakini sasa imebidi nimefungulia watu wengine.
Yeah.
Na wase wanapata. Mimi nikikosa for leo sema niko busy leo, nitapatia DJ wangu.
Yeah.
Unajua, nikikosa leo niko busy nimebukiwa mahali kwingine, najua niko na DJ hapa.
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio uzuri wa Quins Academy.
Yeah.
Na if you want to become a DJ, if you really want to become a DJ and you have the passion for music, holla at me.
Yes.
I got you.
Venye umesema hivyo niko na swali hapa lakini nataka kurudisha nyuma.
Yeah.
So we ukiingia kwa industry hakukuwa na hizi platform zote.
Hapana.
Hakukuwa na DJing academies and all that. So wewe ulijifunza aje DJ?
Mi yangu ilikuwa boredom, wacha nisikufiche.
Yaani kuboeka nini?
Nikuboeka, kosa kazi pia. Unajua kijana umekaa mtaani, una kazi, una kitu cha kufanya. Alafu nilikuwa nimeacha kitu mtaani yenye nilikuwa nimeanza kudevelop passion.
Yeah.
Nimekaa hapa hivi, Freddy ana understand tulikuwa naishi pamoja. So ni ile like hakuna kazi, uko na time mingi tu yani.
Yeah.
So mi nilikuwa nafanya na mzae hapo hivyo, nilikuwa naenda kazi fulani ya delivery, eh?
Delivery.
Mazee unakaa kwa hiyo lori mazee na umeboeka mzee.
Umeboeka mbaya.
Alafu unajua radio station za hapa hivi ziupiga in one hour ngoma moja kani classic itapigwa kama mara tano hivi in one hour.
Lori ni 8 hours.
Every time radio station ya hapa, si ndio?
Station, radio stations hapa, yeah. Yeah.
So mi niko like, mazee wacha nitengeneze ka CD, kachoma ka CD pale hivyo. Nikaona mazee so wacha niingie YouTube kwanza. Nione hii ngoma moja inaweza ingiana na aje. Alafu nilikuwa nimepata two skills kiasi za Kenya.
Yeah. Yeah.
Zile naona, unaweza hii BPM na hii ngoma. So kitu yangu nilikuwa najua kuingiza hizo mariddim because ziko BPM moja.
Oh. Yeah.
Zote ziko tu the same BPM.
Yeah.
So natafuta naenda na download, niko na mtandao, at least kuna internet. Una download, unaweka rhythm kama moja. So what happened, nilichoma CD moja, hiyo time ilikuwa kuburn CD. So nimeburn CD, nikapatia msee fulani, na huo msee fulani alikuwa ni best ama ni roommate ya one of the promoters hapa.
Yeah. Yeah.
Ikamfikia. Akasema huyu jamaa anacheza poa, ni nani huyu DJ mgani tena?
Yeah.
Hiyo time si wala sikuwa nimefikisha miaka.
Yeah.
So venye ilifikia huyo promoter, na naweza mbig up, anaitwa Peter Afrique. Sio kama yeye, Peter Afrique, one of the best promoters hapa.
Peter Afrique, yeah, man. Yeah.
Akaniambia ni aje boss, nasikia unacheza fiti, shika ndo hizi mashini cheza nazo.
Ala? Hivyo tu.
Walai.
Peter, yeah.
Alafu akanipea boy fulani anaitwa Ziggy.
Ziggy. Yeah.
Alikuwa DJ. Huyo jamaa alikuwa DJ kitambo kiasi.
Ndo alikuwa tu ndo ndo chali, I think hapa Seattle alikuwa tu na Mixcloud.
Huo ndo alikuwa tu DJ wote tu.
Ilikuwa SoundCloud, I think. Yeah.
SoundCloud. Huo ndo tu alikuwa the main DJ hapa. So mi nikaanza kulearn, nikajaribu kupush Ziggy anifunze, lakini nikaona hiyo challenge nilikuwa nakwambia before.
Yeah. Yeah.
But sasa ikanipata pale YouTube. Nikaingia
YouTube, yeah.
YouTube University.
pale hivyo na yeye, nikajifunza funza mbili tatu mbili.
Yeah.
Yeah.
So from there on nikaanza kulearn, nikaanza kulearn. Nikaanza sasa kuingiana na one of the DJs mwenye alikuwa biggest DJ hapa sahi, anaitwa Redman.
Redman.
Ama veteran sahi, anajiita veteran, Jamaica.
Jamaica, si ndio?
Huyu jamaa alikuwa na roho safi sana, mazee ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ongea kwa mic, sema hivi. Unaona, so akanifunza, akaniendeleza. So but passion yangu ilikuwa yeye anacheza reggae dancehall.
Yeah.
So mimi nikasema mazee hapa kuna Waafrika.
Yeah.
Wacha nitafute kitu different ya Kenya umse anafanya.
Ya Afrika. Yeah.
Nikaanza kucheza ma Afrobeats hapo hiyo time.
Yeah.
Yeah.
So ukipiga hivyo target yako inakuwaga, audience target yako ni ya age group wewe kama DJ?
So kama sasa mimi hupiga kila mtu.
Okay.
Yeah, mi am a all around versatile DJ.
But yeah.
Hivyo ndio mi hujichukulia.
Yeah.
Nachezea kila mtu kwa flow. Ikuja ni mzungu pale, ikuja Mjamaika, ikuja whatever tribe you are, nakuchezea ngoma yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
But the main purpose ni everybody has a good time at the end of the night.
Yeah.
Yep.
So Quins unakuja kwa generation yenye ma DJ walikuwa na perform poa sana na MC. But mi najua based on your personality unakuwa mtu uko laid back sana, ubongi sana, unajua?
Kweli.
Na siku hizi nimeona mpaka unapiga vibes ukipiga MC. Hiyo ili kujaje mpaka ukaamua okay, from now I can do it without even the MCs?
I think as much as unaweza tumia MC, kuna zile vitu wewe unaweza taka kusema zenye MC atasema.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
Alafu kuna chemistry as well. Yeah. So mimi kuna kitu yenye siwezi kusemea wewe.
Yeah, yeah.
Lakini najua wewe unataka kuisema. Una understand?
Yeah, yeah. Yeah.
So hivyo ndio ilikam mimi mwenyewe kwa nyumba nashika mic na nafanya fanya mambo yangu hapo 1 2 1 2.
Yeah.
Yeah.
Nasikia sauti yangu inatoaje. Najaribu hivi.
Yeah, yeah.
So hapo ndio una gain your courage.
Yeah. Yeah.
Alafu the more unaendelea unaifanya hapa hivi unasema ulisema kitu fulani ikabamba wasee.
Ikabamba wasee, yeah.
Ukafanya fanya kitu kidogo hapa na pale ikabamba huu na ule na ule.
Yeah.
So unakamsa kulearn, okay. Alafu unaangalia wasee kwenye kwa industry pia wanafanya nini, wanasema nini.
Yeah, yeah. Yeah.
So pia hiyo ina grow mambo yako, unajua what to say, when to say.
Yeah.
Yeah, because pia unaweza pata MC ni malenge hapo, anafanya fanya mambo yake na naingia na chemistry yako.
Anaingia ni na chemistry yako.
Kwanza kuna ma MC wengine jo, siko ubaya lakini bro. Ma MC, mtu wangu MC unataka kuimba wimbo Nadia Mukami yote. We ni aje? Mtu wangu sasa tutasikiaje mziki? Wewe uko hapo tu, uko hapo umepiga mziki hapo yote bana.
Na mapull up zingine
No,
Na ma pull up kama 1 million
haziishi.
mpaka umeshika code, eh?
bana. Ushashika, unajua hadi Nadia Mukami pale anasemanga achu achu, wewe unataka kusema. Ni MC ama wewe ni mwanamuziki, eh? Lakini kuna ma MC wengine wanakuwa wamesync vipoa sana na ma DJ wao. Lakini hiyo inataka tizi bado, inataka umoja.
So hiyo nataka tizi, lazima mkuwe in sync na kila kitu unafanya, lazima kuwe najua nini naendelea, when to, unajua party ni vitu, nikikwambia ukuje sherehe, kuna vitu mingi zi huendelea behind the scenes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Before nipige kwa hiyo sherehe na kuanga tumepiga tizi ama tunajua ngoma gani hizo mpya ni gani nini, hii ni gani introduce watu, na pia kutuliza wasee, kupandisha wasee, kushukisha wasee.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata like at the end of the night ni vitu mingi zimehappen.
Kweli.
Na kama mko in sync na watu, noma.
Yeah.
Yeah.
So nataka kuulizaje, sasa kama music zako unajua, do you prepare for instance kama uko na gig, si ndio? Do you prepare like hii gig naenda kuanza hivi, naanza go through aje?
So kuna zile regular nimekuwa nikifanya, so najuanga kama ni theme, it's a theme night.
Yeah.
So for example nafanyanga Throwback Thursdays, najuanga hii ni Throwback Thursday.
Yeah.
So unless kitu ingine happen in between, nita change the theme.
Yeah. Yeah.
But for example nimeitwa kitu ya Walami hivi, nacheza Walami, hiyo lazima nikae chini nitengeneze playlist yenye itasuit Walami.
Walami.
So every party is different.
Yeah.
Yeah, so you cannot do the same thing every time.
Yeah.
Yeah.
Nataka kuweka kwenye nani amesema hiyo swali yake. Ameuliza, umuuliza je kwa nini kama prepare, si ndio?
Kama najiprepare unajua?
Sasa nikuulize, kuna tuseme uko na event, mko ma DJ kama watano.
Yes.
Na wewe tuseme wewe ndo headliner, tuseme ma DJ wa wanne wa kwanza ni wa deadly, sawa? Ma DJ wanne wa kwanza ni wa deadly.
Yeah.
Lakini umechukua
Alafu hao wanne wawili wamecheza wimbo zako 10 na ni wimbo zako zile deadly deadly.
Yeah.
Alafu uko na hapo mko na time kama 1 hour. Wewe unafanyaga aje kuswitch? Mimi naonaga ma DJ wengine ufumble mbaya sana.
Yeah.
Kuna ma DJ ufumble, unapata DJ mmoja amecheza hii wimbo, utaisikia, utaisikia, una
Kweli, kweli.
Yeah, utaisikia,
Yeah.
get.
utaisikia.
Yeah.
So na hiyo kitu ina happen wallahi.
Ni ma anthem by the way.
Yeah.
Unasikia tu wimbo moja inakuja, wewe unachezaga aje nayo?
Sasa yeah, wacha nikujibu hiyo swali, na ni swali poa sana.
Yeah.
Na I wish kila DJ mwenye ako hapa Seattle atanisikiza. Learn to know when to play songs.
Yeah.
Yeah.
Because kuna DJ wa kuanzisha mziki, kuna msee tu wanapeleka pole pole tu, si lazima umeingia sijui saa 3 unasikia hit song.
Walai jo.
Haiwezi.
Yeah.
Na
Yeah.
Walai.
sifanyi diss ati kwa any DJ, kila mtu ajue place yake, cheza place yako.
Juu walai hakuna venye utakuwa headline na usikie wimbo.
But yeah,
Ibambi.
haibambi. But at the end, wacha nimalize hiyo swali yako na ni swali poa.
Yeah.
But at the same time, na feelingi ukipewa slot yako ya time, mtu anajuanga we ni nani.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
So siwezi ingia saa 3 nisikize
Hit song.
It's song, yeah.
hit song fulani.
Walai.
Ukijua kuna main DJ anakam kucheza hiyo song, una understand?
Yeah, nakam.
Ni kama tuseme for example, unajua Richie Spice anaenda kuingia, yeye ndio performer, main performer.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Upate mimi saa 3 nimeanza kuchezea Lucy my, unajua, una understand?
Kupiga Magideon boots.
Manze, na ni saa 3.
Hawezi, I mean,
Yes.
Yeah, yeah.
sasa hii ndio nasema when you are a good season DJ, you know when to go with the timing. Ndaanza kuanzisha umeingia club na kuwelcome pole pole na kufanya uingie pale hivyo ununue pombe na kupeleka hivyo na mood unapanda zako zimeshika kidogo na kuweka pale saa kwa dance floor kidogo kidogo, nimepandisha hapo hivyo ushaanza kutoa mashati, alafu na tena kukul unaenda nyumbani.
Yeah. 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 Unaenda nyumbani.
Walai.
Understand?
Yeah, yeah.
Ma DJ wajua, hey, ma DJ hapa nje saa ingine wanatuchokesha.
Yeah. Yeah.
I think Quins umesimplify. Na sasa I think umesema poa sana kwa sababu anguka.
Huwezi saa 3 huwezi anguka nayo.
Manze, huko huko.
Huwezi.
Ukiingia hivi tu sikia kitu ya kwanza unaingia. Donjo maber, donjo. Na hiyo ndio wimbo imetokea saa hii na ni saa 3.
Imeshatokea
Sasa headline atacheza nini?
Ni noma, ni noma.
Ni noma manze.
So Quins, nikuulize, at what point, unajua kwanza nataka kwanza tunde history yako ya, unajua wewe ni athlete tukisema tu kweli, because kama sio injury, unaelewa?
Na kila mtu akona hiyo route anapitianga.
Yeah.
Sasa nikigo back to your roots zako za rugby.
Yes.
Unasikia? Sasa kuna reflection gani yenye unakuja kuangalia ina reflect into what you're doing right now? Kuna vitu gani unadu unaona manze ina simplify, inaenda into synchronization ya rugby na udj wako saa hii?
Ka nimekupata, what am I doing similar?
Yeah.
Sindio?
Yeah.
I feel like all my events zenye nimekuwa nikifanya, nimepata kuna madancers, nimepata ninachezea wase wako in soccer, nachezea community wa vijana wadogo, niko involved in the community as well.
Yeah. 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 Yeah.
So inanipatanga, inaniweka almost in sync to do the same.
Yeah.
Mi niko tu pale part of entertainment, but pia nashughulika na kama ni watoto tunaenda kusafisha mtaa, tumesafisha, tumeokota makaratasi huko na vijana.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Inaitwa IDEPI, is one of the community kids, something.
Yeah. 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 Yeah.
We just do things kama soccer, tuko na soccer tournaments,
Mm-hmm. Yeah.
picking up the trash, kama hizo.
Yeah.
Yep.
Yeah. So ndio maana na understand even ile time tunakuitanga zile community events kama mambo za ball, wewe una come because your passion bado ya gift ya ball, ya talent yako bado inakuleta back to that.
Yes.
Okay. Hiyo ni fiti sana.
Yes, yeah.
Na bro, nikuulize aje? Sasa hii juu unapiga hii mambo ya music sana. Na umesema kitu maana umejibu nini hapo hivi, umesema you're versatile DJ.
Yes.
That means you're not limited to one thing.
No, I'm not.
Especially here in the US, ndio?
Yes.
Najua tunaenda kupiga inaenda kama ni wazungu sana. Do you find yourself inakuwa ni challenging kwako sana because now umejiseason sana na Afrobeat, unaelewa?
Yeah. Yes.
Do you find yourself being challenging on those kind of stuff?
Yes, but wacha nikujibu hii swali. Nilikuwa nafanya place fulani, ilikuwa one of the restaurants, bigger restaurants in Seattle.
Mm-hmm.
I was there for 5 years.
Mm-hmm.
Na nilifind myself niko very so much contained na very, what would I say, like, yeah, comfortable.
Mm.
Wacha niseme comfortable in whatever I was doing at that time.
Mm. Yeah. Yeah.
Until nikipewa show ingine mahali kwingine, perform the same way.
Mm. Yeah.
Understand?
Yeah.
Because umezoea, najuanga huu Freddy anasikizanga hizi song, so nikimweka hizi song zake mbili atajinice.
Yeah. Yeah. Ataji nice.
Ninoh akisikiza hii na hii na nini.
Yeah.
So hiyo ndio ilinitoa kwa hiyo comfortable spot, because nikienda kwingine niko like ni challenging, inanipatia hiyo challenge sasa.
Oh. Mm. Yeah. Yeah.
Nataka kusikiza, nataka huu mlami nasikizanga nini, besides Afrobeats ama besides ile playlist nimetengeneza, huu nataka kujua nini na mbamba.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Hiyo ndio the passion, the burning passion ilitoka hapo, na hiyo ndio challenge nilijipea mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikitoka hapo najua I have a task ahead.
Yeah.
Sijui kama nimejibu swali yako.
Umenijibu poa bro.
Yeah.
Na by the way hiyo swali imenipeleka into something else. Nakumbuka kuna time ulikuwa umetoka Chicago ndio umekuja hapa Seattle. Na kuna time Quins alikuwa ameshikishanga Sunday. Nakumbuka? Kuna time Quins alikuwa anapiganga reggae
Yep, ilikuwa reggae. Yep.
Reggae sana.
Sunday.
Yes.
Quins, why would you leave a place whereby you know you're secured? Uko na mpaka mafans.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza hiyo, mbona wewe si resident DJ?
Why would you leave?
Sasa
Ni kama uko na residence in Vegas and you're living.
Yeah, mbona wewe si resident DJ?
I'll answer this question because hii swali nimeulizwa na wasee wengi sana.
Mm.
Wengi sana wameniuliza, "Quins, ni aje ulitoka Rafiki?"
Mm.
Well, yeah, umetoka hiyo place, yeah.
Mm. Pull up, pull up, pull up.
So, yeah.
Umetaja hapo,
So, sitaitaja.
Hapa
tunajiachilia.
Yeah, tulijiachilie.
tunajiachilia. Iko sawa.
Unaitaja tu.
Yeah, so this was of my own.
Hey.
Nilianza Rafiki,
Mm-hmm.
bless Rafiki, Nancy and Solo.
Big up.
Yeah, mambo yao ni wanafanya na inaendelea. Nashukuru.
Nashukuru. Uh-huh.
Hapo hivyo ndo nilianzia.
Big up, big up.
Well, after DJ, bado nilikuwa na DJ but haikuwa consistent.
Yeah.
So Rafiki ilikuwa hapo, nilikuwa hapo for 5 years na nilikuwa nime focus on ni kitu gani watu wa party, ni kitu gani wa Kenya wasikii, ama ni kitu gani wa Nigeria na Ghana hawajasikia in a long time.
Mm. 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 Kweli.
Ni reggae.
Mm.
Nika focus on reggae sana.
Mm.
Nika focus on reggae. Kila mtu alikuwa anajua DJ Quins ni msee wa reggae na dancehall.
Mbaya. Mm.
That's it.
Ulikuwa unapiga lakini.
Mm. Alafu naweka pia dread.
Na hadi una understand, yeah?
Uh-huh. Mm. Eh.
So mi reggae ilikuwa like one of those things ninakuwa napiga na ni passion yangu na napenda reggae pia.
Mm.
So hiyo ni kitu ilifanya nitoke kwa hiyo groove.
Yeah.
Lakini come to find out after nimetoka Rafiki, reggae haina market.
Mm. Mm.
Wapi?
Haina market hivyo.
Ukisema ina market unaongelea US ama?
Haina market US.
Okay.
Utapata DJ, naweza kukauntia ma DJ kadhaa, wawili ama watatu, wenye naweza sema wanatua US as a
Wenye okay. Nani?
Jia reggae.
reggae DJ. Yeah.
Mi najua mmoja.
Nani?
Dynamic.
Aya, hapana.
Hiyo yake ni clashing.
Yeah, hiyo ni different, bro.
Hiyo ni clash. Hiyo ni different, yeah.
Hiyo ni different.
Lakini nasema ati msee anaenda club usiku mzima,
Mi najua tu mmoja, bro. Mi najua tu.
Nani?
Simple Simon, right? Tunaweza sema.
Hata si Simple Simon. Simple Simon anapiganga sio reggae. Siku hizi mpaka anapiga afro.
Sasa sinaona unasikiza anapiga
Mtu mwenye mi najua tu
Ule kuna huyu,
Afrobeat
mmoja anapiganga reggae.
Kuna huyu mrasta
Ametoka
pekee.
aitwaje?
mtaani.
Huyu mwenye alikuja huku 31st.
Wakaleli.
Wachana na huyo Steve Junior.
Steve Junior.
Hapana, Steve Junior.
Hapana, huyo si unacheki, huyu ni wa kukuja.
Wakukuja.
Nasema msee
Hapa
Oh, wa
anaishi
US
huku.
hapa,
Oh.
hakuna, bro.
alafu unapiga reggae, mtaa mzima.
Reggae hakuna. Hakuna, bro.
Yeah.
Hakuna.
Hakuna.
Lakini noma juu badi sasa tena kusikiaje Gopato?
Hawezi.
Mabadis wa huku.
Yeah.
Ati Gopato na amepaka Cutex imefika huku nini nails.
Yeah, hawezi, hawezi, hawezi.
Sa unaona hiyo ndio kitu nilikam ku find out.
Haiwezi.
You cannot just be a one dimensional DJ. Lazima umejilimit sasa, umejiweka kwa box wewe mwenyewe.
Umejilimit, eh?
So lazima ukuwe versatile.
Yeah.
Kuja ni reggae pale, kuja ni hip hop, kuja ni afrobeats, kuja mimi nacheza hadi abesha, mzee.
Abesha.
Besha ndo?
Abesha.
Zile wanatingishanga shingo.
Zile za hivi.
Shingo na mabega unashinda hapa.
Zile.
Yeah? So unacheki. So hizo ndio vitu usiwaji limit.
Yeah.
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 Hata wewe usikiambia wewe ni defender pekee.
Yeah.
Unacheza soka, si ndio?
Ah.
Unaweza score.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Si ndio?
Unaweza shika. Unaweza shika.
Unaweza kuwa goalkeeper kaumia.
Unawekwa ndakas, ndakas.
Unaweza ingia uko ndani.
Quins.
Acha.
Unajua kidogo tu bro, Kenya nimependa hapo hivyo ni because of based on what you just said, it's actually what America is made of.
Yes.
Because unaweza jipata hapa hivi msema amepiga job one place for almost 10 years.
10 years.
Manze.
Usijilimit, manze.
Unaelewa?
Ako comfortable mbaya.
Yeah.
Ako comfortable mbaya because Quins alikuwa amesha secure place. Ilikuwa manzee hapa Seattle kitaka Sunday ni hapa. Ilikuwa walikuwa wanaitanga aje?
Friends.
Walikuwa wanaitanga One Love Sundays ni Friends.
One Love Sundays. Ndo hiyo.
But big up manze because sahi I think umeexpand poa sana, bro.
Yeah.
Na nataka pia tuende kwanza back to it because najua unapiga show ina come up ya 10 year anniversary manze.
Of course, manze.
Kabla hiyo kwanza nilikuwa na swali nataka kumuuliza.
Safi, safi, safi bro.
Juu tumetoka kuongelea community tu sahi sahi. Umesema wewe ni msee community. Nikisikiaga msee ako na community napataga goosebumps mtu wangu.
Yeah.
Walai.
Mimi napendaga msee anafanya hiyo mambo mzee, big up sana. So swali yangu inakaa, uko na touch gani na community ya Kenya sahi? Ya Kenya, juu umetoka mtaani obvious.
Yes.
Umekaa huku Kenya kuna ma DJ wakali, ma upcoming. Do you have any communication na ma DJ? Do you have any, kuna contact yote mko nao? Kuna ka community Kenya mko nako nao?
So mtaani Kenya sijafanya kitu yoyote so far, but hapa hivi nimefanya vitu kadhaa, events kadhaa zenye nimementor young people wenye pia wanataka kukua DJs
Yeah. Yeah.
Yeah.
ama wako in terms of music, not just DJ. Kuna mtu anapiga drum, kuna mtu anataka kupiga guitar,
Yeah.
Yeah.
kunataka vitu kama hizo. So nimementor wase kadhaa, young kids actually, watu wako 13, 14, 15, and then I talk about other things zenye pia I'm not just a DJ.
Yeah. Yeah.
I mentor watu wanataka kuongelea vitu kama mental health, wanaume, unajua vitu kama hizo ni vitu zimeaffect Seattle community.
Yeah. Kweli. Kweli. Yeah. Yeah. Yeah.
So hizo ni vitu pia mi nimeongelelea, nimeitwa as a guest kuongelelea, na nime offer like solutions to maybe unaweza choose hii direction,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
unaweza fanya hivi as a person.
Yeah.
Ukiona vitu kama hazikuendei poa, choose career, kuwa busy.
Yeah. Go busy.
Yeah.
Go free. Quins, unajua labda I think nitakuwa add on that. Unajua labda at some point it's always good to give people their flowers.
Wala.
Nakumbuka nikipiga ile gig ya community, nilikushoniaje mzae, niko na show napiga kam bro, hajai niitisha do. Hajai niambia Freddy ni how much, unaelewa?
Moriongori.
Moriongori alikam, tukapiga community, ilikuwa na wase so tatu.
Tulikuwa na wase wengi, hata
Wase wengi hivi.
Gani ile yenye mlikuwa kwa auditorium?
zaidi ya so tatu, mzee. Sacajawea pale
Wachana hapa Sakaja, kuna yenye ilichapaga hapa ilikuwa na raia hivi.
tulifanya ya kwanza community event, yeah.
Yeah. Ilikuwa community alikamsare. Event ya Daima pia nimemuita mara kadhaa. Mori wangu amekam. Event ya marehemu Wamba pia bro. Nakumbuka? Yeah, Wamba ni ule boy yote alikuwa anachezea ball.
Yeah, tumefanya ingine pia
Gani?
Yeah.
inaitwa vijana something, kulikuwa na vijana.
Yeah, vijana, yeah, vijana show, yeah.
Yeah.
Unajua nimemuuliza hivyo juu nimekuwa mtaani juzi.
Yep.
Na kid you not, mtu wangu usikini nilisikiaga mix ya Quins kwa Dinga.
Yeah, nimecheki mazee kitu mambo yako.
Walai.
I swear. Nilisikiaga mix ya Quins Kwa mat nikiwa mtaani.
Zina Hey, yeah, noma. Yeah.
Na sasa hiyo siku ilikuwa noma juu sikuwa na tenje. Nilikuwa na record.
Walai.
Nilisikiaga mix yake. Alafu sasa nikakumbuka kuna show fulani nilionaga Quins amevaa t-shirt ile ya Mboginare.
Yeah.
T-shirt ya Mboginare.
Walai nilikuwa niivae leo.
Ilikuwa nilionaga amevaa
Walai.
Nilikuwa
t-shirt ya Mboginare. Alafu najua bado Zendiamo ni mori wangu.
Yeah.
So ndo maana nimekuulizia hiyo swali juu nilisikia mix fulani ya ilikuwa nini? Ilikuwa ni Kenyan mix ama ilikuwa kitu. Lakini ilikuwa inapiga kwa mat za Ungwaro. For W.
Big up manze. Big up manze.
Yeah.
Walai, jo, wewe ni big thing mtu wangu, sijioneone hivi hivi.
So
Wewe ni jamaa bigi sana.
yeah. Kweli kweli manze.
Big up, bro. Hey manze, Quins. Umeshow the epitome of endurance.
Of course.
You know elewa?
Unatoa vizungu kubwa kubwa.
Manze.
Wapatie.
Unaelewa? Understand? Unaelewa mfano? Tuko ndani ya ndani. Umeelewa? Umepiga the epitome.
Ona, ipige tena.
Kweli.
Nataka u calm down.
Calm down, yeah.
Breathe in.
DJ Quins amepiga the epitome of endurance. Unajua ni kwa nini, bro?
Yeah.
Manze, hii journey hata mimi mwenyewe nilikuwa naiona, bro. You are in your own zone, bro. You're in your own zone.
Kweli. Yeah.
And I feel like if we would have taken that music from you, labda hata sasa ungekuwa client, bro.
Eh, buda. Hey.
Tuko na pango za Quins.
Eh. Mzee mzito.
So bro, manze, big up manze.
Yeah. Shukran mazee.
Big up manze, because resilient yako ilikuwa noma. Na unajua kuna time yenye mpaka nilikuwa najua tu manze mambo yako kuisha during COVID. Unaelewa? Ji COVID nayo ilikuja ika describe top of the DJs manze.
Eh, mazee.
Lakini COVID mi naonanga ni kama COVID ilitoaga characters za watu sana.
Si hivyo bro, kuna time kulikuwa na
Ilitoaga out characters za watu design. Kama we ni DJ mtu wangu, lazima tu utadhokoma. Juu hakuna club utaenda, ni utafute njia ya kudhokoma.
Yeah.
Juu utakula nini? Ingia huko Facebook live, dansisha watu Facebook live.
Utakula nini? Kulikuwa mpaka na hiyo group ilikuwa inaitwa sijui 254.
Walikuwa ya 254.
254, yeah. Kuna ingine ilikuwa diaspora sijui nini. Dansisha watu huko Facebook.
Yeah.
Bro, na hiyo group ilikuwa tu kuna DJ mwenye akiingia unajua unaenda.
Unajua iko na followers.
Na kulikuwa mpaka na ma DJ niko sure wali give up je hiyo mambo.
Sasa kuna watu wapati platform hapo.
Yeah.
Si bado inachaguliwa?
Yeah.
Hautaingia ingia tu mixia,
Yeah.
So Quins, nataka to go through background yako kidogo.
utalalisha watu bana.
Yes.
Why are you choosing to help?
The reason why I choose to help is I never got that help myself. And I understand ile struggle nilipitia. Nikiangalia msee anataka kufanya whatever I'm doing right now, the help they would need. Najieka in their position. That's hiyo ni reverse yangu nafanya. Like najieka kwa ile position nilikuwa. Because kuna wase wangu, wase wengi sana uniangalia wako like, "Hey, Quins ako juu mazee, hawezi shikika."
Yeah.
But guess what? Mi niko available. Because what na feel like mi kusaidia kwangu pia mimi one day itanisaidia.
Kweli.
Because guess what? Naangalianga hawa naweza pata the same people wenye nilikuwa na try ku reach out at that time. Siwezi wataja, hii ni kitu personal, but hao ndio wase wana reach out sahi.
Kweli. Kweli.
Wako like, yeah, table imeturn.
The tables are turned.
Ni Mungu.
Ni Mungu,
Yeah, ni Mungu.
Ni Mungu.
bro.
Tuseme tu ni Mungu.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Nitasemaje?
Yeah, tuseme ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah. So unapata huo jamaa anakuomba show. Uko like, "Yo Quins, umeshikilia Seattle, umeshikilia Seattle. Yaje naweza kamfanya show na wewe?" Niko like, wacha niangalie calendar.
Yeah.
Sasa unamuona mwambia, you know what? Just talk to my secretary. Ambia ongea na secretary wa mine.
Yeah. So, but in real sense, na feeling what you do always come back, come
Yeah.
Yeah.
twice.
It's a karma, eh?
Comes, yeah, ni kama it always comes back to you. So ukisaidia msee, wewe jua umejisaidia pia. Yeah.
Na nikuulize, we kama DJ Mkenya, do you believe Kenyan music inapata respect, inapata out here?
Wacha niseme in large, Afrobeat music is getting every
Attention, yeah?
attention that it needs right now.
So ukimaanisha Afrobeat na uko based in West Africa ama kuna
And no, Afrobeat is just, it's not just West Africa.
Pure African music.
okay.
Yeah, this is African music.
Oh.
Yeah, we're talking about African music is almost classified. Ukienda kwa hizo record pools and everything, it's classified as Afrobeats.
Oh, Afrobeat. Oh.
So utapata hata ngoma ya Bien imewekwa kama Afrobeats. You
Yeah.
Uh-huh.
understand? Hakuna ile category yetu tutasema ni East African music, in South African music.
Kweli. Yeah.
Well, South African wako na amapiano.
Yeah.
Amapiano, yeah.
Yeah, so but mi naweza sema East African Kenyan music.
Amapiano, yeah.
East African namaanisha as a large Uganda, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Rwanda, Congolese music.
Yeah.
That's kind of East Africa, right?
East Africa, yeah.
Yeah.
So ukiangalia hivyo, leading artists right now Kuna Diamond, kuna Bien. Ukienda Tanzania, Uganda, kuna Chameleone.
Chameleone aliisha, Chameleone aliisha.
Yeah, Chameleone, kuna Alisha, yeah. But tuna focus on the new. Unajua si ma-Gen Z ndio wengi sasa, hao ndio kusema.
Kweli. Kweli.
So ukiangalia what they're listening to is more of the popping music. Kila mtu anaenda na TikTok, watu wanaenda na, nikiangalia ile hata ile transition ya watu wote nilikuwa nao as my fans back then, see the same. The crowd is different. But to answer your question, I feel like Kenyan music has grown. Yes, Kenyan music has grown.
And you think tunakuwa better ama ita take time?
Tutakuwa better with time.
With time.
Everything time. Yeah.
Na nini unaweza wish American community inaweza understand better in Kenyan culture ama Kenyan music? Juu mi naonanga saa ingine watu appreciate. Sijui ni kwa nini. Mi naonaga Kenyan music kwanza, nasimama na Kenyan music. Naonanga kuna wasee wanaonaga Kenya. Jujuzi kumekuwa na Blast Fest, si ndio? Mi nilienda Blast Fest mzee. Hakuna hata mziki hata moja nilisikia Kenya.
Hakukuwa na
Hakuna. Kenya kuna mabanga mtu wangu.
Watu wangapi walikuwa hapo wa Kenya?
Wenye walikuwa kwa audience ama wenye Rich pale, Rich alikuwa anapiga
Audience.
Yeah,
picha.
Una understand?
I think audience ilikuwa majority ilikuwa.
Yeah.
Unaongelea kuhusu audience?
Yeah, now
Mtu wangu, audience Kenya ilikuwa hivi.
Yes. Sasa ndio nakwambia.
Kenyans walikuwa huko, lakini Kenyan music mzee ichezwi.
Yeah. Guess what?
Eh?
We need to support our own, promote our own.
Yeah. Yeah.
That's the only way to do it. Because at the end of the day, Quins akieka show Seattle, watu wangapi walikuja?
Kweli.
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 Understand?
Kweli.
So me na promote Kenyan music as much as na promote everything else.
Yeah.
My number one goal is to promote Kenyan music.
Kenyan music.
I think umetuambia directly hapa.
Yeah.
Mimi nikipiga show nyimbo na mkuji mnaenda blast.
Yes. Yeah.
Amesema tu live, live.
Anatukuta
Quins.
Wacha niulize siku ya Blast Fest.
direct. Yeah.
Sitauliza hiyo swali, but yeah.
Auliza, usiogope. Kulikuwa na show yako, mimi sikuwa na, mimi sikudanganya, mimi nilikuwa hiyo Blast Fest sikuwa na last year.
Quins. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Quins, nataka nikuulize hivi bro. Unajua sahi kama music yako catalog, eh? Kwanza nataka unijibu, how do you keep up with the new music? Unaelewa? How do you keep up with the new music? And number two, nataka kujua how do you keep up with the new technology? Because juzi manze niko Spotify, Spotify inanimix ya music bro.
Walai, sasa kuna DJ.
Spotify walai.
Wako na DJ.
No, AI.
Ni AI ndo DJ.
Yeah.
Si ndio? So yes, unaelewa.
Hey, by then nimeona umeburuka mahali mahali.
Mtu
Siata.
Yes.
angalie nijengee hizo vitu. Nimefika Seattle.
Jamaa.
Anyways, so Quins, nataka kuelewa hiyo kitu ya kwanza.
Yeah.
How do you keep up with the new technology that's going on? And how do you keep up with your catalog as well?
So the good thing about what I do now as a DJ, nimefika into a level where musicians wanatumia wimbo zao.
Eeh.
Yeah.
Ah, big up mtu wangu. Ah, uko chonjo.
Yeah.
Oh, my
Ah.
So, yeah.
brothers are ballers.
Juu sasa unajua nilimwona anapiga story na nani, na Richie Spice akiwa hapa. Quins amepanda hiyo design, Richie Spice ako hapo, nasikia anamwambia what's up.
Yeah. Yeah.
Yaani imefika hapo mzee.
Yeah. Yeah.
Anakaa hapa na ginger nani.
So wacha hata nitoe hizi shares niseme hivi.
Yeah. Na uangalie ile menje.
Yeah.
Niangalia kamenje ile.
So if you know you're a musician, send me your music.
Yeah.
Seattle is gonna know about you.
Yeah, kweli.
Yeah.
But the good thing about now, music is available everywhere you go.
Everywhere.
Yeah, unapata unaingia pale mtandao ina show 2 hours ago to 3 hours ago.
Yenye imetokea.
Hii imetokea. So we kama uko na time yako tu usi kudownload hizi ngoma.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hiyo ndio the good thing about sahi generation ya sahi, wanapata things so easy.
Yeah.
Music iko available at una Spotify, sijui kuna SoundCloud, Mixcloud, YouTube, anywhere you can get music.
Yeah.
Na si lazima ukuja unisikize.
Yeah.
We unaweza kaa kijana uweke mix ya whoever. Understand? So hiyo si kama kitambo.
Si kama kitambo.
Kitambo ulikuwa na hauna muziki kwa nyumba. Lazima uende usikize DJ hata kama amekuboa aje, utaenda kumsikiza.
Yeah. Tena kumsikiza, yeah.
Yeah.
Mzee, nakumbuka kuna mix ingine nilikuwa nasikia. Mzee, sijui kwa nini mimi bado nakasirikanga na ma DJ sana. Saa ingine ma DJ hunikasirisha. Hii ndakutarget tu direct mtu wangu. Juu kuna ma DJ wengine, sisemi ni wewe ama kuna DJ unajua ama nini.
Kama ni yeye unaweza sema.
Sisi
Kama ni mimi ni sawa.
Ni sawa.
Juu
Unajiachilia.
ona, hapana.
Niambie, pia mi si perfect, niko na makosa, unajua?
Juu kuna hii na target ma DJ wote. Wewe bado uko kwa hiyo DJ.
Yep.
Unapataga ma DJ wapigi tizi.
DJ ni mlezi design. Atakaa chini asikie mix ya Quins ama asikie mix ya Wes. Walai utaenda kwa show yake utapata anacheza the same same songs, alafu ana change ka kitu kadogo kadogo.
Kadogo tu.
Kadogo.
Unapata Quins ameanza na tuseme hizo sijui mziki zake, huo DJ walai anacheza the same thing, alafu ana change ka kitu kadogo sana.
Yeah. Kadogo tu.
Yeah.
Unaweza kuwa una dance hivi huko huko au unajua next.
Hadi unajua next. Unajua next.
Unajua next.
Kwanza hapa Seattle nime experience mbili tatu hapo. Nimeingia hivi nasikia, sikudanganyi, nimeingia niko hapo mpaka naguza mori wangu namwambia hiyo nyingine najua. Hiyo nyingine najua.
Yeah.
Wewe unaona unaweza ambia je madj wanafanya hizo mtu wangu? Mimi unaona madj tu wapige tizi.
Piga tizi, be creative.
Manze.
Usikue mzembe kwa kazi yako.
Walai.
Mi naweza ongelea juu yenyu.
Yeah.
Pale hivyo nikisema Freddy ndo kupiga nyembe, unajua naenda,
Unaenda hiyo side.
Yeah.
unajua nikifanya hivi next time unanifanyia hivyo nakuja kula kiatu
Si
Kiatu,
mbaya, unajua.
ndio?
So usikue very predictable,
Manze.
Predictable, yeah.
unajua.
Yeah.
Walai.
Badilisha craft yako. Kama unapenda craft yako utapiga tizi. Mi nakwambia kuna events muenda. Jana nilicheza ngoma za Wazambia, kesho ninacheza Uganda, kesho nacheza za hawa, hivyo. So with that, with the music, na kuna so much music.
Yeah.
Na kila siku kila mtu anatoa ngoma yake,
Yeah.
Walai.
whether ni mbaya ama mzuri.
Kuna pali muziki inatoka.
Kuna, yeah, so we kuwa tu proactive, jua what's new,
Yeah.
Yeah.
what's popping out there, na utalearn vitu mingi outside pia.
Yeah.
Usiji limit.
Usijilimit.
Yeah.
Quins, naulizaje? Are you a passionate? Are you a no, acha niulize swali vizuri sana, nichukue vizuri, yeah.
Compose, compose.
Tuende basi.
Let me, are you a music passionate? Unapenda music au unapenda DJ? Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Kuna time wewe unacheza music just to make these people happy
Na ku get dough.
na uget do.
Yeah.
Na kuna time wewe unapenda song fulani unataka kuintroduce to our people. So what do you categorize yourself in?
Wacha mi nisema, naweza sema all of them.
All of them.
All of the above.
Hey.
But guess what?
Yeah.
One, I'm a DJ first, love of music, and then nataka kupatia watu hiyo experience.
Experience, eh?
Na guess what? So sahii juu career ya DJ, sijakuwa just a DJ. Nimepanda as a promoter. I'm now a promoter.
Yeah.
I'm doing events, I'm curating events.
Yeah.
Na big up mazee Legacy Entertainment mazee pale.
Legacy Entertainment, yeah.
Watu kubwa walikuwa hapa
Roba manze.
Naona alikuwa hapa, yeah.
juzi. Walikuwa hapa juzi tulipaka kwa kona.
Walikuwa hapa jinsi manze. Roberto, bi Roberto.
Yeah. Sijamaliza kuwatch nini yake, but big up to him.
Yeah.
Tulikuwa kidogo kidogo tumefanya vitu na yeye pia.
Yeah.
So amenifunza 1 2 1 2.
Walai.
But sahii tunafanya na mi nafanya mse anataka anaona passion yangu na anaona goal yangu.
Yeah.
Understand? So sahii tunafanya na SPR, wanaitwa Seattle Party Rockers, Ngash, big up to Ngash pia anafanya mambo yake.
SPR. Big up.
Big up Nash.
Yeah, so me I feel like ni passion ina drivingi mtu to do what they want
Yeah.
Yeah.
to do. So ka sahii nina move out kutoka kwa hiyo journey as a DJ. So na go into doing events as well.
Na kumenta wase wengine
Events as well. Okay.
Na kumenta watu wengine.
Okay.
Ndio maana ukaanzisha Quins Entertainment right there.
Quins Entertainment, yeah.
Unajua when you say entertainment you're not limited to anything.
Entertainment iko na vitu mingi.
Iko na vitu
Entertainment bado kuna
Yeah, na ndio,
mingi bro.
weddings, hizo vitu zote.
yes.
Iko na vitu mingi.
I do weddings.
Yeah.
Na ndio nikakwambia hata kuna maphotographers hapo ndani.
Yeah. Hapo ndakas, yeah.
Kuna watu wana shoot videos, kuna, so it's a whole entertainment thing.
Yeah. Bro, mi nimependa because umenipatia concept ya uchali fulani anaitwa Diamond Platnumz, unaelewa?
Ule alisema 31st years.
31st years. Na unajua ni kwa nini napenda Diamond? Kwa maanake kwa sababu huyu kaka Mzera, kaka Braza alianzisha studio huko na huko kwao kwa Tanzania ya Wasafi TV na pia Wasafi Radio.
Kaka Braza. Wasafi TV. Naielewa hiyo.
Hii inamaanishaje?
Naielewa.
Ni legacy.
Legacy.
At the end of the day hata akimaliza kuimba watamkumbuka pale pale.
Watamkumbuka na hiyo.
Yeah.
Pale pale kijana ameshikisha vitu.
Unaelewa? DJ Quins, tumeongea mambo mazuri sana about DJ. We've talked about good things about DJ.
Yes.
Well, you understand, you know?
Yeah.
We've talked about good things. Na kuna kijana ametoka mtaani anasema nikifika tuko US, ndakas DJ ananifikisha pale.
About DJ. DJ straight. Eh.
Hiyo blast napiga next.
Eh.
Nipatie point yenye Quins ulifika ukasema manze, I think I need to recalculate.
Kimeumana.
Kuna time yenye kuna point ushaipiga mpaka gig, eh? Ukasema ai manze, I think I need to change, man.
Eh?
Freddy, siwezi kudanganya. Kuna time mazee nimeka gig on a consistent base. Unajua like unaweka gig, umechukua venue. Sasa hiyo nilikuwa nimetoka Friends, eh? Nimeka gig pale Zanadu.
Zanadu. Eh.
Yeah?
Unajua Zanadu wewe?
Yeah?
Sinakujua?
Naelewa ile Zanadu.
Zanadu.
Pale pale kuna pale area pale pana matabia mbaya mbaya pale na papata.
Wewe tulia.
PG.
Napaelewa pale.
So pale nimeka gig 1 2 3.
Na by the way, hiyo place ni big sana.
Hiyo place ni kubwa, eh?
Inapiga 300.
Regardless hata
300 capacity.
Ametoka Rafiki, sitaki kucut short.
Rafiki, yeah.
Ametoka Rafiki kwenye inapiga karibu 70 80.
70.
80 90 umejaza.
Ameenda stadium. Ameenda stadium.
Eh, Zanadu pale napaelewa.
Umejaza. Sasa hata ukileta watu 70 80 pale,
Bado inakaa kama space.
Bado kuna echo.
unasikia, unajisikia mwenyewe huko.
Eh.
But hizo ni one of those challenges that as a DJ uko like, hey, maze mi nilikuwa DJ mkubwa Rafiki, nilikuwa najaza, una understand? Lakini sasa umeenda bigger level, bigger scale, unajua, bigger venue. Unapiga watu 100, 100, unaona, yani 100 unaziangalia hivi, unaona, kila msee ni 100 umenunua hizo tiko, lakini place inakaa empty.
Na show iko sold out.
Understand? Yes, iko sold out vibaya sana kabisa.
Lakini wase
Lakini
Wase yuko.
bado wako na space.
msee anaweza piga, anaweza swim pale na, you know.
Piga nduru, hakuna nduru.
Hakuna nduru. Ukiambia watu karibia hapa hivi, unaona ni watu.
Wakipiga nduru nasikia nduru inatokea huko na huko ina bounce.
Yeah, so those are the main challenges zenye mi niliface as a DJ, because niko like, hey, I need to, like, what if nikipewa sasa place ya 700 or say 300, ntajaza?
Umeisha.
Unaona?
Yeah.
So hizo ni things that